Jambo ndugu msikilizaji, na siku ya leo kwenye kitengo cha Jasho Langu Mtaani, na tumeweza kukutana na mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ya kuku. Uweze kutuelezea majina yako ni nani na vilevile kwa nini umeweza kujitosa kwenye biashara ya kuku?
Kwa majina naitwa Daisy Moyo, mkaaji wa Samburu, Maralal. Niliona kazi ya kuku ni kazi nzuri, inaweza niajiri kazi, inaweza nipea mapato, na katika changamoto nikiwa mama, kuku si kitu yenye wanaume wanaona kama ni kitu ya maana. So ninaona kuku unaweza fuga na si kazi ngumu juu huwezi peleka pahali, haihitaji nyumba kubwa sana, haihitaji gharama mingi sana, lakini kuna changamoto unapofuga hiyo kuku, lakini faida ziko. Maana unapofuga unapata mapato. Mayai, unapokuwa na mayai, for example kama ni mayai kuku 10 inateka, uko na katika kwa siku unapata pesa kama 200. Hiyo 200 inaweza simamia jamii, maana ukiwa na mayai 10 inakusaidia jamii, inaweza nunua sukari, ikakununulia unga, utaomba chumvi kama mama, kuliko mama yule anayekaa chini nyumbani kusema sina kazi. Kazi unaweza jifugia kuku, ukiwa na kuku 10 inaweza teka, kisha ikaweza kulalia ukapata mazao. So nawaambia wamama wote walioko kule mashinani wanasema hatuna kazi, wakaweza kufuga kuku, wakaweza kutokezea, maana kazi ya kuku iko sawa. Changamoto yenyewe kuwa ni kwamba wanapokuwa wagonjwa, mama unapoanza kufuga kuku katikati ya wiki au katika 3 2 months au 2 months unanunulia dawa ya kuku siku, na hiyo kuku ukinunulia dawa hazitakufa, na ukaweza kufuatia nyumba ya kuku. Ya tatu ya kwamba uangalie chakula unayepea, usipee chakula yenye weza kulala, maana unapopea chakula yenye imelala inaweza pata bakteria. So wamama wote wakaweza kuamuka wakajenga nyumba za kuku na kufuga kuku, maana siko na mapato. Unapofukuziwa mtoto wa shule, ukishika kuku 2 imeweza kurejesha mtoto wako shule.
Pengine ujumbe wako ni upi kuhusiana na pengine kuna yule ambaye anataka kuanzisha biashara ya kuku, ungependa kumwambia nini?
Yule anayetaka kuanzisha biashara ya kuku, unafaa kwanza kutafuta capital. Capital ukipata kama 10,000 unaweza anzisha biashara ya kuku. Maana ukienda kununua ile mamwera ndogo ndogo hizi za kienyeji inaweza kukupea muda wa mwezi 6 ukiwa umepata hata faida yake, maana itakuwa imesaa na umenunua mpaka na chakula. Na kitu ya kwanza ukajenge nyumba yenye inaweza kuingisha hiyo kuku na ikaweza kufuga, na faida yake ndio utaanza hivyo.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Ashe, namna ambayo umeweza kusikia mama akaweza kuelezea kuhusiana na ufugaji wa kuku, natumai kwamba umeweza kujifunza na umeweza kufahamu kwamba kuna faida mingi sana ambayo ukiweza kufuga kuku, bila shaka utaweza kunufaika zaidi. Na hapo ndipo nahitimisha Jasho Langu Mtaani siku ya leo. Jina langu ni Daniel Kilimo.